Mazungumzo hayo, Dr. Shein alimweleza balozi huyo kuwa kutokana na Saudi Arabia kuwa na wawekezaji wakubwa waliowekeza katika sekta ya utalii nchini humo hata nje ya nchi, kuna haja ya kuja Zanzibar kuangalia fursa za kuwekeza. Dr. Shein alimweleza balozi huyo kuwa katika visiwa vya Zanzibar kuna vivutio kadhaa vya utalii ambavyo vinaweza kuwavutia watalii kutoka nchi mbalimbali duniani, hivyo ni vyema kwa wawekezaji wa Saudi Arabia kuja kuwekeza Zanzibar. Aliongeza kuwa ujio wa watalii hapa Zanzibar umekuwa ukiongezeka kila mwaka, hivyo iwapo kutajitokeza wawekezaji ambao wataweza kuwekeza katika sekta ya utalii kutoka nchini Saudi Arabia, sekta hiyo itazidi kuimarika kutokana na nchi hiyo kuwa na wawekezaji wakubwa wenye kampuni kubwa za kitalii. Aidha, Dr. Shein alimweleza balozi huyo kuwa mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyowekwa katika kuhakikisha ujio wa watalii hapa Zanzibar unaongezeka, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu ikiwemo ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume pamoja na bandari ya Mpigaduri. Sambamba na hayo, Dr. Shein alitumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa serikali ya Saudi Arabia kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya afya, elimu, miundombinu ya barabara na nyinginezo. Dr. Shein alisema kuwa serikali ya Saudi Arabia imeweza kuisaidia kwa kiasi kikubwa kutoa nafasi za masomo kwa vijana wa Zanzibar kwenda kusoma katika vyuo vya nchi hiyo, hatua ambayo imeweza kuimarisha sekta ya elimu hapa nchini. Pia Dr. Shein aliipongeza nchi hiyo katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha sekta ya miundombinu hasa ya barabara kwa kusaidia ujenzi wa barabara kisiwani Pemba, ikiwemo barabara ya Wete hadi Gando na Wete hadi Konde kupitia mfuko wa maendeleo wa nchi hiyo Saudi Fund. Pamoja na hayo, Dr. Shein aliipongeza nchi hiyo kutokana na azma yake ya kusaidia ujenzi wa barabara ya Chake hadi Wete, ukarabati wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pamoja na kuimarisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Dr. Shein alimhakikishia balozi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Saudi Arabia, huku akisisitiza haja kwa nchi hiyo kufungua ubalozi mdogo hapa Zanzibar. Naye balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania Mohamed Al-Malik alimhakikishia Dr. Shein kuwa Saudi Arabia itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza na kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo, huku akimwahidi kuwa juhudi za makusudi atazichukua katika kuhakikisha wawekezaji wa sekta ya utalii wanakuja kuwekeza Zanzibar. Balozi Mohamed Mansur Al-Malik alimweleza Dr. Shein kuwa ameyaona mazingira ya Zanzibar na kueleza kuwa ni mazingira ya pekee ambayo yana kila sifa ya kuwa kivutio cha watalii kutoka kila pembe ya dunia ikiwemo Saudi Arabia. Balozi huyo alimweleza Dr. Shein kuwa juhudi za makusudi atazichukua katika kuhakikisha atakuwa balozi wa kuitangaza Zanzibar kwa watu wa Saudi Arabia pamoja na wawekezaji na wafanyabiashara wa nchi hiyo. Aliongeza kuwa nchi yake ina wawekezaji wengi ambao wamewekeza nchi kadhaa duniani katika sekta ya utalii, hivyo atatumia fursa hiyo kuwashawishi kuja kuwekeza na Zanzibar. Aidha, Balozi Mohamed Mansur Al-Malik alimweleza Dr. Shein kuwa serikali ya Saudi Arabia chini ya mfuko wa maendeleo wa nchi hiyo Saudi Fund utaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza miradi ya maendeleo ikiwemo miundombinu ya barabara, afya, elimu pamoja na kuongeza idadi ya nafasi za masomo.